Tuanzie katika swala hilo hilo la Ebola ambapo mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus yupo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidia kuratibu hatua za kukabiliana na mlipuko mbaya wa Ebola. Baada ya kutua Kinshasa, Ghebreyesus amesema virusi hivi vinaweza kutokomezwa. Ameambia BBC kwamba haipo peke yake, ameambia DRC kumradhi, kwamba haipo peke yake, akiahidi kufanya kila awezalo kuwasaidia. Pia ametoa wito kwa pande zinazozozana nchini humo kutangaza kusitisha mapigano, kuwaruhusu wahudumu wa afya kuingia katika maeneo yenye vita ili kuweza kukabiliana na Ebola. Leila Mohamed na taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus ameshawasili katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa jioni ya Alhamisi, na inatarajiwa kwamba Ijumaa hii atasafiri kuelekea jimbo la Ituri lililoko kaskazini mashariki mwa DRC ambalo ndilo kitovu cha mlipuko huo wa ugonjwa. Daktari Tedros amesisitiza kuwa WHO haiungi mkono marufuku za safari kama njia ya kukabiliana na mlipuko huo kwa sababu marufuku hiyo haina msaada mkubwa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani ameomba kuongezwa kwa ufadhili ili kusaidia kudhibiti mlipuko wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea nchini DRC. Akizungumza jijini Kinshasa, Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuwa ni theluthi moja pekee ya msaada unaohitajika ambao umepatikana kwa hadi sasa. Marekani imeahidi kutoa dola milioni 80 za ziada kusaidia juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo nchini Kongo na Uganda ambako maambukizi ya watu 7 walio na virusi vya Ebola vimethibitishwa.
I came here to show that the communities in Ituri, North Kivu and South Kivu, that they're not alone and that we are here to support, and we understand their pain, but we also understand that they have the energy and all that it needs to stop this.
Nimefika hapa kuonyesha kuwa jamii ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini haziko peke yao. Tuko pamoja nao kuwaunga mkono na tunaelewa maumivu wanayopitia. Aidha, tunatambua kuwa wana nguvu na uwezo wa kukabiliana na hali hii na kuikomesha.
The kind of support we're asking, the amount of support we're asking is still not received.
Hata hivyo, msaada tunaohitaji bado haujatolewa kwa kiwango tunachokitaka. Hadi sasa tumepokea takribani theluthi moja tu ya ufadhili tuliyoomba.
It's a third of what we asked. We are getting in terms of funding community to, and I use this opportunity actually to ask the international community to increase their support so the health workers get the supplies, the protective measures they need.
Kupitia fursa hii, ninatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada wake ili wahudumu wa afya wapate vifaa muhimu na kinga zinazohitajika katika kutekeleza majukumu yao.
Tedros amesema kwamba ugonjwa wa Ebola unaweza kudhibitiwa kabla ya ziara yake katika maeneo yaliyoathirika. Daktari huyo pia alizitaka pande zinazohasimiana katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo kutangaza usitishaji wa mapigano ili kuruhusu wahudumu wa afya kufikia maeneo husika. Aidha, WHO imesema manusura wa kwanza wa ugonjwa huo ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupona. Mlipuko huo unaosababishwa na aina nadra ya virusi vya Ebola tayari umesababisha vifo vya zaidi ya watu 200 huku zaidi ya wagonjwa 1000 wakishukiwa kuhusishwa na ugonjwa huo. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani za mpaka kufikia Mei 24, shirika hilo limerekodi vifo 10 vilivyothibitishwa na vifo 223 vinavyoshukiwa kusababishwa na Ebola nchini DRC tangu kutangazwa kwa mlipuko huo Mei 15. Aidha, zaidi ya maambukizi 1000 yamethibitishwa au yanashukiwa kuwa ya ugonjwa huo. Laura Liza ni katibu mkuu wa kimataifa wa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF.
Ituri is a region that is currently an active conflict region as well. Millions of people have been displaced.
Ituri ni eneo ambalo kwa sasa linakabiliwa na migogoro ya kivita inayoendelea.
We see frequent movement
Mamilioni ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na hali hiyo.
across the borders to other countries, including across the borders to other countries, including Uganda and South Sudan, and to other countries, including across the borders to other countries, even before the current Ebola virus outbreak, we found it really hard to access some of the areas.
Kumekuwa na harakati za mara kwa mara za watu kuvuka mipaka kuelekea mataifa jirani yakiwemo Uganda na Sudani Kusini. Hata kabla ya kuzuka kwa mlipuko wa sasa wa virusi vya Ebola, tulikuwa tukikumbana na changamoto kubwa kufikia baadhi ya maeneo hayo.
Utawala wa Rais Donald Trump unakusudia kuanzisha kituo cha vitanda 50 ambapo raia wa Marekani watawekwa karantini na kupatiwa matibabu kabla ya kuruhusiwa kurejea nchini Marekani. Hata hivyo, kundi moja la asasi za kiraia limepinga mpango huo. Jaji wa mahakama kuu amesema hakuna mtu aliyekaribiana na virusi vya Ebola au aliyeambukizwa virusi hivyo atakayepaswa kuruhusiwa kupita nchini Kenya hadi kesi inayopinga pendekezo hilo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Kenya Dr. Davji Atellah ameliambia shirika la utangazaji la BBC kwamba chama chake pia kinapinga mpango huo.
We were telling the government that it is an injustice to the Kenyans that we are focused on creating a quarantine for the Americans, but there's no any arrangements that are made for Kenyans, arrangements that are made for Kenyans in itself, if this particular outbreak occurs, in itself, if this particular outbreak occurs in If
Tumekuwa tukieleza serikali kwamba ni dhuluma kwa Wakenya kuona kuwa juhudi nyingi zinaelekezwa katika kuandaa karantini kwa ajili ya Wamarekani, ili hali hakuna maandalizi madhubuti yanayowekezwa kwa ajili ya Wakenya iwapo mlipuko huo utatokea hapa nchini. Ikiwa Ebola inaonekana kuwa ni hatari sana kwa Marekani, je, si
Hatari hivyo pia kwa Wakenya.
in itself Ebola is too dangerous for the Americans, is it not too dangerous for the Kenyans when it comes to compare?
Huu ni mlipuko wa 17 wa Ebola kurekodiwa katika taifa hilo kubwa la Afrika ya Kati lenye wakazi zaidi ya milioni 100. Jitihada za kukabiliana na mlipuko huo zinazidi kutatizwa na ukweli kwamba kitovu chake kipo mashariki mwa nchi hiyo, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini ambalo limekumbwa na vurugu kutokana na makundi mbalimbali yenye silaha kwa zaidi ya miongo mitatu.
Na wakati huo wizara ya afya nchini Uganda imethibitisha visa viwili vipya vya Ebola katika mji mkuu Kampala, na hivyo kufanya jumla ya visa vilivyothibitishwa nchini humo kufikia 9 hadi sasa. Katika taarifa yake, wizara ya afya imesema kwamba maambukizi hayo mapya yanayohusisha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kwa sasa wanafuatiliwa kwa karibu. Wakati huo huo, maafisa wa afya katika mpaka wa Mpondwe kati ya Uganda na DRC wanasema wataendelea na juhudi za upimaji na ufuatiliaji wa kundi la watu wanaoruhusiwa kuingia nchini Uganda, wakiwemo wafanyakazi wa timu ya kushughulikia ugonjwa wa Ebola pamoja na malori ya kubeba bidhaa. Uganda imefunga kwa muda mipaka yake yote na DRC ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Ripoti kamili na mwandishi wa BBC Shuaib Ibrahim kutoka Mpondwe.
Katika mkutano wa pamoja uliowajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa shirika la afya duniani pamoja na shirika la madaktari wasio na mipaka, wafanyakazi wa sekta ya afya katika mpaka wa Mpondwe wameeleza kuwa wameongeza maradufu jitihada za kupima na kufuatilia watu wanaoruhusiwa kuingia nchini Uganda kutokea nchini DRC. Kwa sasa Uganda imefunga kwa muda mipaka yake yote kwa wasafiri wengi, ikiruhusu tu safari muhimu kama ilivyoelekezwa na serikali. Hata hivyo, maafisa wa afya walikiri kuwa utekelezaji wa vikwazo hivyo bado ni changamoto, hasa katika jamii ya mpakani yenye shughuli nyingi ambapo wakazi wengi wamezoea kuvuka mara kwa mara. Afisa wa afya wa wilaya ya Kasese Daktari Amani Bwambale amesema mamlaka zinafanyia kazi kwa karibu na vyombo vya usalama pamoja na viongozi wa jamii ili kuboresha ufuatiliaji na kuhakikisha wananchi wanazingatia masharti yaliyowekwa.
It's good enough that we had the
Ni vizuri kwamba katika mkutano huu pia tulikuwa na viongozi na wafanyabiashara, na mjumbe wa rais amewaagiza kuhakikisha wafanyabiashara wanahamasishwa kuhusu masuala haya. Wanapaswa kufahamu kwa nini vikwazo hivi vyote vimewekwa na wanapaswa kuvitii.
comply. They are likely to comply.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, Africa CDC, Jean Kaseya amesema juhudi zinaendelea kutengeneza chanjo ya aina ya Ebola ya Bundibugyo ambayo hadi kufikia sasa haina chanjo iliyoidhinishwa. Shuaib Ibrahim, BBC.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia katika ripoti hiyo, mpaka huo bado umefungwa na kupunguza shughuli nyingi za biashara katika mpaka huo. Baadhi ya wakazi wamezungumza na BBC kuhusiana na hali hiyo.
Bantu waiko na njaa, wengine wako wanalila kule. Unajua Kongo ni wachimbizi, wanakuja kununua kaunga, wanawakamatia hapa. Sasa na hapa hakuna kuangalia na pesa. Hiyo wachuruzi tiko na shida. Haya, banki zitatufunga. Siku za nyuma tunakuwa tunatumika vizuri. Wakongo wanakuja wananunua chakula wanaondoka, na hiyo tunapatia kapesa kazuri, na tunalipa government misoro nini nini vyote. Tunaona saa hii bado tufunga.
Saa hii hali ya biashara iko ngumu, tunamaliza weeks 2 hakuna pesa, hata customer yote anakuja nauliza hakuna.
Hali hapa ni mbaya sana, wamefunga business zote zimefungika, karibu tuko mbaya sana kabisa, hauna cha kufanya. Tuna gari zote jamu iko hapa, kama kufika pale hakuna gari inatembea, kila kitu kimesimama, tuko vibaya sana. Tulikuwa tunaomba government etufungulie njia tu, wakuwe wanacheki, wacheki kila mtu anakuja wacheki namna hivyo, lakini wasifunge, watufungulie tufanye business.
Tuko mbaya, batusaidie. Kama banaleta dawa balete dawa, kama baleta nini ya kupima balete nani dawa ya kupima pale, batu baisi vizuri. Batu banateseka, unaona hivi batu banakula viboko huko chini.
Na kwingineko, polisi nchini Kenya imesema wanafunzi 8 wametiwa mbaroni kutokana na kuhusishwa na uchomaji moto Katika shule moja ya wasichana na kusababisha vifo vya watoto 16 na wengine 79 kulazwa hospitalini. Moto huo ulizuka alfajiri ya Alhamis katika chuo cha utumishi Girls katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya, yapata kilomita 120 kaskazini mwa mji mkuu Nairobi. Ghorofa ya juu ya jengo hilo la ghorofa mbili iliyokuwa na vyumba 12 na ya vitanda 135 iliharibiwa vibaya na moto huo. Victor Kinani na maelezo zaidi.
Sisi wenyewe hatujui watoto wetu wako wapi. Mimi sitoki hapa. Watoto wetu hawako hapa. Hawako.
Hasira, majonzi, kilio. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa nje ya shule hii siku moja tu baada ya moto kuteketeza bweni shuleni humo. Baadhi ya wazazi wenye ghadhabu hapa ambao bado walikuwa kizani kuhusu hatma ya watoto wao walighadhabishwa na kutojua kinachoendelea humo.
Kuja leo saa hii nimefika hapa Gilgil. Nimeanza kukuja hadi shule moja kwa moja hadi shule na sijapata jibu yoyote. Tunaambiwa wengine wako kwa mochari, wengine wako hospitali, mpaka saa hizi sijui kwenye ako.
Mimi niingie hapa wanipa mtoto. Fungua niingie muniue.
Baada ya muda, afisa mkuu wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI akawaeleza wazazi kinachofuata na wakaruhusiwa kuingia mmoja baada ya mwingine. Kwa walioweza kutoka na wana wao ilikuwa ni afueni.